Hello, Mungu akubariki wewe ambaye unaendelea kunifuatilia popote pale ulipo. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo na karibu tena katika mwendelezo wa unabii wa mwaka 2025. Katika sehemu hii ya pili tutaangalia ujumbe ambao Mungu anausema juu ya watu wake walioko duniani katika majira na nyakati ambazo tunaishi sasa. Karibu uungane pamoja nami, uambatane pamoja nami, usafiri pamoja nami katika mwendelezo huu mwanzo hadi mwisho. Na kama bado huja subscribe channel yangu, tafadhali bonyeza kitufe cha neno ambalo limeandikwa chini ya video hii, limeandikwa subscribe, ili uwe mwanafamilia, ili uwe mmoja wa watu waliopo katika huduma yangu, ili pindi ambapo nitakuwa nikiweka vipindi na masomo kadha wa kadha. Ukirudi katika maono, Mungu anasema kuna nyakati za hatari mno ambazo zinakuja mbele, lakini wale tu waliokoka na wamemshikilia Mungu kikamilifu, hao tu watakuwa salama. Lakini wale ambao hawajamshikilia Mungu, dunia itawanyonga, wataangamia. Huu mstari unasema kuna nyakati ambazo zinakuja za hatari ambazo hazijawahi kuwepo tangu taifa lianze kuwepo, na Mikaeli jemedari mkuu atasimama upande wa wana wa watu wako. Danieli anaambiwa kutakuwa na shida ambazo hazijawahi kuwepo, kutakuwa na majanga, mambo mazito makubwa ambayo hayajawahi kutokea, lakini Mikaeli atasimama upande wa watu wa Mungu, watu wako Danieli, na atawaokoa wale tu ambao wameonekana majina yao yameandikwa kwenye kile kitabu cha uzima wa milele. Mtu wa Mungu, ujumbe huu ni halisi. Ujumbe huu si wa kutungwa wala si ndoto. Ujumbe huu ni wa kutoka kwa Mungu juu ya watu wake wanaoishi katika majira na nyakati hizi ambazo mimi mtumishi wake naziishi. Mungu alinipa neema ya kuona na akasema kila anachokuonyesha lazima ukiseme kwa watu wangu, ili nizidi kukuonyesha mengi zaidi makubwa. Kwa Mungu alinipa jicho la kuweza kuona kwa ajili ya watu, kwa ajili ya watu wake, ili aweze kuelewa na kufahamu dira inayoweza kuwaongoza katika nyakati fulani fulani, waishi vipi na wavuke kwa namna gani. Sasa kupitia hayo maono, tukija katika mwaka huu 2025, nadhani wengi wetu tumekwisha kusikia watu wakitabiri, wakisema maneno fulani fulani, wengi wakisema mwaka mgumu, mwaka wa matukio ya kutisha, mwaka sijui wa hiki na hiki. Wametamka kila yaliyo mabaya kwamba huu ni mwaka mbaya sana, mwaka wa hatari, matukio, mauaji, mauti, sijui magonjwa, kila vitu vibaya watu wametamka. Hasa hasa tukitambua kwamba nchi yetu ya Tanzania tuna ishu nzima ya uchaguzi. Kwa kila mtu amekuwa na lake la kusema katika mwaka huu kwamba mwaka una mambo mengi sana mabaya, na wenda mazuri hayajaonekana sana, ila watu wameona hasa mabaya, na mimi sipingani nao hata kidogo, lakini nina ujumbe wa Mungu kwa ajili yako mtu wa Mungu, ya kwamba Mungu anasema hivi. Shika hiki ambacho nakwambia hivi sasa. Mungu anasema hivi ya kwamba ni mwaka ambao umetabiriwa mabaya, umetabiriwa mambo mengi makubwa mabaya ya hatari na ya kutisha. Ni mwaka umetabiriwa ugumu wa maisha, ugumu kwenye kila eneo, kwenye siasa, kwenye uchumi, kwenye huduma, kila mahali kumetamka ugumu. Lakini Mungu anasema katikati ya huo ugumu wa huu mwaka, Kuna watu wa Mungu watapenya na kuinuka hapo. Ni hivi, katikati ya huo ugumu ambao watu wengine wanalia, kuna watu wengine watacheka ambao ni watu wa Mungu. Katikati ya ugumu kuna watu watavuka ambao ni taifa la Israeli, taifa la Mungu. Lakini katikati ya huo huo mwaka kuna majeshi ya Farao yatakufa. Bado hujanielewa bado. Nasema hivi, katikati ya ugumu huo huo ambao wewe utavuka, mtu wa Mungu, ni katika ugumu huo huo ambao wale watu wasio na Mungu watateseka, wataangamia, watakufa na kupotea kabisa. Nini namaanisha? Ni kwamba katika bahari hiyo hiyo ya Shamu ambayo Mungu atafanya njia, mahali ambako Farao aliona haiwezekani, aliona kwamba ni pagumu, Waisraeli yamkini wenyewe waliona kwamba ni pagumu, haiwezekani kuvuka, lakini ndipo Mungu anafanya njia kwa watu wake. Na katikati ya bahari hiyo hiyo ambayo Waisraeli walivuka wakaenda ng'ambo, wakaendelea na safari, ni bahari hiyo hiyo ambayo iliwameza jeshi zima la Farao, walikufa. Nadhani unaanza kuelewa. Kwa kuna mahali watu wa Mungu watapita na wale watu wengine wa kidunia wasio na Mungu, wasiyemshikilia Mungu, wasiotembea na Mungu, hapo hapo wataangamia. Ndo mwaka huu. Kwa ni mwaka wa hatari zaidi kwa wale ambao hawatatembea na Mungu, na ni mwaka mzuri kwa wale watu wa Mungu. Na naposema mwaka mzuri kwa watu wa Mungu, haimaanishi watu wa Mungu walale. Inamaanisha watu wa Mungu ambao wamemshikilia Mungu, ni mwaka ambao wanahitaji kuomba sana, kuomba sana na kumshikilia Mungu kikamilifu, kuzidi kujitakasa na kutembea na Mungu kikamilifu kabisa. Ni mwaka ambao sio wa kulala. Ni mwaka wa kutembea na Mungu kikamilifu. Ni mwaka ambao Mungu atadhihirika na kujionyesha kwa viwango vikubwa tofauti kabisa na miaka mingine, kwa sababu katikati ya huo ugumu, katikati ya hiyo bahari ya Shamu, Mungu atatukuzwa kwamba yeye ni mfanya njia pasipo na njia, yeye ni mtenda maajabu. Musa na watu wa Israeli wanamtukuza Mungu, wanaimba nyimbo za sifa, wanamwimbia Mungu ya kwamba alifanya njia pasipo na njia, aliyegawa bahari alipasua, tukavuka, na adui zetu walipojaribu kuvuka bahari ikawameza ikawafunika. Musa anasema tutamwimbia Mungu siku zote, tutamsifu. Musa anatamka kila maneno mazuri ya sifa na shukrani mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya matendo makubwa ambayo Mungu ametenda yamedhihirika kwa macho yao, sio kwa macho ya rohoni, kwa macho ya mwili. Ni mwaka ambao Mungu atakwenda kujionyesha kwa viwango vya juu sana, na yamkini wewe uliyemshikilia Mungu, kuna watu watasema hakika huyu ni mtu wa Mungu, hakika huyu anatembea na Mungu kikamilifu. Watatamani namna ambavyo unatembea na Mungu, kwa sababu wakati wenyewe wanalia, wewe huko unacheka. Wakati wenyewe wana huzuni, wewe una furaha. Kwa kuna watu aina hizo mbili katika huu mwaka. Sasa kama mtu wa Mungu, Mungu anakukumbusha ya kwamba siku ya leo usijiunge na wale watu wa mataifa, watu ambao wasiomjua Mungu, wasiomtegemea, wasiotembea na Mungu kikamilifu. Wao watasema ni mwaka mgumu, lakini wewe mtu wa Mungu haupaswi kukiri ya kwamba ni mwaka mgumu, kwa sababu wewe una nafasi tofauti na wao, wewe una upendeleo tofauti na wao. Acha waseme ugumu, kwa sababu hawana Mungu wa kuweza kupasua bahari wakavuka katika ugumu. Lakini wewe mtu wa Mungu, taifa la Mungu, ni mwaka ambao hutakiwi kutamka mabaya. Tamka mema, tabiri mema. Mwambie Mungu katikati ya ugumu ambao watu wanatamka, mimi ukawa ni mwaka wa raha, mwaka mwepesi sana. Katikati ya uzito wa ugumu, tabu na mateso ambao watu wanalia wanatamka katika mwaka huu, Mungu, huu mwaka kwangu ukawe ni wa kuinuliwa, wa kubarikiwa, kufanikiwa, mwaka wa kupenya.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameshasema ya kwamba katikati ya huo mwaka mgumu kuna watu wa Mungu watainuka hapo, watapenya, watafanikiwa hapo kwenye huo ugumu. Lakini kuna wale watu ambao hawana Mungu wataangamia vibaya. Yamkini wote mkapanda mazao, lakini kuna mtu wa Mungu licha ya kuwa pengine mvua ikawa chache, lakini yule mtu wa Mungu mazao yake yataenda kwa neema. Ila yule ambaye hana Mungu mazao yake yatakuwa ni hatari, yatatisha. Lakini ni msimu huo huo, ni ugumu huo huo. Mtu mmoja anacheka, mtu mwingine analia, mtu mwingine anafurahi, mtu mwingine ana huzuni. Amua hii leo utakuwa upande gani? Chagua hii leo, wewe unayenisikia, utakuwa upande gani? Upande wa Mungu ama upande wa shetani? Upande wa watu ambao watafurahi mwaka ama upande wale ambao watahuzunika mwaka mzima? Upande ambao watalia mwaka mzima ama upande wa watu ambao watacheka na kufurahi mwaka mzima? Amua hii leo. Kama bado hujampa Yesu maisha yako, mpe sasa, amua sasa. Anza kutembea na Mungu, acha dhambi, tembea na Mungu kamilifu. Ingia kwenye maombi. Wewe uliye na huduma, fanya huduma, fanya kazi ya Mungu kikamilifu. Acha tamaa, acha mambo mabaya, acha yale matendo ya dhambi ambayo unafanya gizani ambapo washirika wako hawayaoni. Tembea na Mungu kikamilifu, mshikilie Mungu, mtegemee Mungu, muombe Mungu bila kukoma, bila kuchoka. Omba tu, omba. Haijalishi amejibu au hajajibu, haijalishi amejibu tofauti na vile ulivyoomba, lakini usinyamaze, usiache kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kujitakasa, endelea kumlilia Mungu, asikupite, asikuache. Mwambie Mungu, malaika wako Mikaeli atakapoachiliwa wakati wa tabu, wakati wa mateso, ninaomba Bwana jina langu liandikwe kwenye kitabu chako cha uzima, ili malaika wako asinipite. Mwambie Mungu, malaika wako asinipite. Sawa, kuna matukio ya kutisha ya ajabu yanakuja kutokea duniani kote, sio Tanzania tu, ni dunia, ya kwamba majira yanabadilika na nyakati ambazo tunaenda sasa ni nyakati ambazo hazijawahi kutokea kuwepo tangia dunia inaumbwa mpaka sasa. Kwa tunaingia katika majira mapya, matukio mapya tutegemee kuyaona makubwa na ya kutisha, lakini Mungu anasema watu wa Mungu msiogope, hayo matukio mabaya siyo ya kwenu nyinyi, hakuna chochote ambacho kitawagusa. Unaposoma Zaburi 91 unaona ya kwamba imeandikwa, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala magonjwa, wala mabaya, wala chochote, wala mauti haitaikaribia nyumba yako. Kwa nini? Kwa sababu anasema, kwa maana atakuagizia malaika, mikononi mwao watakuchukua. Watu wa Mungu, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu na kuendelea sana kumsihi Mungu kila siku bila kukoma, kuomba bila kuchoka, lakini pia kuombea neema ndugu zetu. Yamkini neema ya Mungu ikaokoa na wenyewe wakawa salama, mwisho wa siku tukafurahi kwa pamoja. Huo ni unabii kwa ajili ya mwaka huu, ni dira ambayo inakuongoza mwaka huu. Ni mwaka wa hatari sawa, ni mwaka wa matukio mabaya sawa, ni mwaka wa mauaji mengi sawa, sikatai. Yote ambayo watu wengine wametabiri sawa, siyapingi, lakini lazima kuwepo na utofauti wa mtu wa Mungu na mtu ambaye yupo tu. Lazima kuwe na utofauti. Wewe mtu wa Mungu, unaposikia watu wanatabiri matukio mabaya, wewe sema hayanihusu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amesema wewe utakuwa salama, hakuna chochote ambacho kitakugusa. Kwa hiyo usiogope wala usifadhaike, kwa maana mimi Bwana Mungu wako niko pamoja nawe kila uendako, ili nikuokoe. Yeremia 1 Mstari wa 19, Biblia inasema usiogope, maana niko pamoja nawe. Usiogope, niko pamoja nawe. Usiogope, usiogope. Mungu anamwambia Yoshua, uwe na ushujaa, usiogope, uwe na ushujaa mwingi na moyo wa ushujaa, uwe jasiri, usiogope, niko pamoja nawe. Katika mwaka mgumu, mambo ya kutisha, Mungu anasisitiza kwa Yoshua ya kwamba kuna mambo yako mbele, lakini usiogope, uwe tu jasiri na moyo wa ushujaa, uangalie kuyatenda yaliyo mapenzi ya Mungu siku zote. Usiogope, usiogope Yoshua, inuka, songa mbele, usiogope mambo ambayo yanakuja mbele yasikutishe. Songa mbele, songa mbele, usirudi nyuma, usiogope. Dhoruba, upepo mkali usikuyumbishe. Maneno ya watu yasikufadhaishe, yasikuyumbishe. Songa mbele. Kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 9. Yoshua 1:9, Biblia inasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Kila uendako Bwana Mungu wako yuko pamoja nawe. Usiogope, mtu wa Mungu. Yoshua anasisitizwa, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Kila uendako Mungu yu pamoja nawe. Lakini hii ni ahadi kwa watu wa Mungu pekee ambao wanatembea na Mungu kikamilifu. Mungu anasema usiogope, yuko pamoja nawe, hakuna mabaya ya kukupata kamwe, maana malaika wako kwa ajili yako watakao kuokoa na kulinda na kuzuia mabaya yote yasikupate wewe. Mungu akubariki sana wewe ambaye umepata neema ya kusikia ujumbe huu mzuri wa kimbingu. Umepata neema ya kusikia unabii huu kutoka kwa mtumishi wa Mungu, mimi Atanas Claus, muonaji. Na kama bado hujasubscribe channel hii, tafadhali naomba usisahau kubonyeza kitufe ama neno subscribe chini ya video hii, ili kila kitu ambacho nitakuwa nikiweka mahali hapa, kila masomo, kila unabii, kila ujumbe fulani fulani wa Mungu ambao nitakuwa nikiweka katika channel hii, uwe mwanafamilia, usipitwe, uwe wa kwanza kuona na kujua nini ambacho nimeweka kipya. Tafadhali na kuomba bonyeza neno share chini ya video hii, watumie watu link ya video hii, wakaribishe watu wengine ili wapokee ujumbe huu kama ambavyo wewe umepokea na kubarikiwa. Usiache kulike kama umependa ujumbe huu, usiache kukomenti chini ya video hii, comment chochote kusapoti huduma hii. Kama umependa, umebarikiwa, mtukuze Mungu kwa kukomenti, mwambie Mungu asante kwa ujumbe huu. Sema chochote, comment chochote, na Mungu akubariki sana kwa jitihada zako na kile ambacho umekifanya kwa kutii sauti ya mtumishi wake na kutenda yale yote ambayo nimeyanena. Mungu akubariki na kuombea sana. Mungu akutie nguvu, akuwezeshe, akujaze ujasiri ndani yako katikati ya mapambano, katikati ya nyakati ngumu. Usiogope, hofu isikuyumbishe, hofu isiwe imani yako, bali Mungu akujaze nguvu, akuwezeshe, akulinde, akuinue, akupiganie, akutendee yaliyo mema wewe na familia yako na uzao wako. Mungu akukumbuke, malaika zake wasikupite. Kwa rehema na neema za Mungu uwe salama tangu sasa na hata siku zote za maisha yako. Kadri ambavyo utazidi kumshikilia Mungu, Mungu asikupite na asikuache. Uwe na wakati mwema. Ulikuwa pamoja nami mtumishi wa Mungu Atanas Claus, na tukutane katika sehemu ijayo panapo majaliwa, Mungu akitupa uhai na kutuwezesha tena. Siku ya Jumapili tutakuwa pamoja tena katika majira na saa kama hii ya leo. Uwe na wakati mwema na Mungu akubariki. Amen.